Kuna jamaa mmoja alikuwa ameajiriwa katika kampuni. Ile kampuni aliyokuwa ameajiriwa ilikuwa ni kampuni ndogo sana. Kwa hiyo yeye alianza nayo. Alipoanza nayo walianza katika shida sana. Walipoanza katika shida sana kwa sababu ya ufanisi aliyokuwa nao na kwa sababu ya akili alizokuwa nazo, basi akawa anafanya kazi kwa moyo wote, anajituma sana, anahangaika kuhakikisha lile kampuni linakuwa. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, lile kampuni likawa linazidi kukua, wateja wakawa wanaongezeka, wanatoka kila sehemu wanakuja mahali pale. Kwa hiyo lile kampuni likawa kila inapoitwa leo linazidi kuongezeka, linazidi kutanuka. Mwisho wa siku lile kampuni likatoka katika udogo, likafikia katika kiwango cha kati, likawa kampuni ambayo linafahamika lile eneo, watu wengi sana wanapenda wakawa wanaenda pale wananunua bidhaa, wanafanya nini. Na yule pale kwa sababu alikuwa ameanza nalo toka chini, alafu na ile akili aliyokuwa nayo akawa amepandishwa cheo. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda akawa anazidi kuongezewa cheo. Kwa hiyo siku nyingine akaongezwa cheo, na kadiri siku zinavyozidi kwenda akazidi kuongezwa cheo, mpaka ikafika wakati akafikia katika kile cheo kikubwa ama kile cheo cha juu. Akaendelea na kazi, kufanya kazi kama kawaida. Basi ile kampuni likawa linazidi kutoka katika ukati, likafika likawa kampuni moja kubwa sana. Baada ya kuwa kampuni kubwa, kuna siku akawa amelala, akaota ndoto. Ndoto aliyoota, akaota ndoto kuwa yeye amefariki. Akaamka asubuhi akajiuliza maswali mengi. Kwa nini nimeota ndoto hii? Akawa amekaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu. Kumbe kuna mfanyakazi ambaye tayari ameanza kuwaza kutafuta ni kwa namna gani anaweza kumwangusha. Basi akaanza kuyapeleka maneno kwa bosi kwamba huyu mfanyakazi sasa hivi ameanza kufanya vitu vya tofauti katika ile kampuni. Bosi alikuwa hamuamini yule mtu, lakini akazidi kutengeneza. Akamwambia kama uamini, uwe nenda utakuta anazungumza na watu fulani, anataka akupige hela. Basi alipoenda, alipokuta anazungumza, kumbe alikuwa anazungumza tu na watu na wateja ambao kwa anawasiliana nao. Basi aliposikiliza yeye akaja, wale watu wakaondoka. Walipoondoka jioni akarudi, yule mfanyakazi akawa anazidi kumpatia maneno, anazidi kumpatia maneno. Sasa yeye alipoota ndoto amefariki, hakuchukua hatua yoyote ile. Baadaye yule bosi alipojazwa maneno sana, akajikuta ameamua kumfukuza kazi yule mtu. Alafu yule aliyempatia maneno ndio akampatia kampuni, akaanza kuiendesha. Sasa kuja ukiangalia ile ndoto aliyokuwa ameiota, hakutilia maanani, lakini kumbe angeitilia maanani ile ndoto, yale ambayo yamemtokea kipindi cha mbele yasingemtokea. Kwa hiyo ndoto ilikuwa inampa taarifa kwamba kuna watu wanakuwazia mawazo mabaya. Kwa hiyo ukiota ndoto umefariki, ujue kuna wakati mwingine unaweza ukapoteza kazi yako.